Karibu Tuzo Online.
Bado sijamuelewa. Kwa hiyo hawa wachezaji watatu hao, miongoni mwa watatu wawili wanaweza wakapisha watu.
Luis Jose Miquissone
Jose Miquissone, kuna Phiri na huyu Kramo. Hapa lazima nafasi mbili zipatikane ili zipishe watu watakaoingia kwenda kutupa kitu kwa mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu lengo letu sisi ni klabu bingwa.
kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKU, Luis Jose Miquissone assist mbili na kusababisha magoli mawili. Hii imekaaje performance yake ya jana? Ni kama inaridhisha au bado?
Bado Miquissone ni mzito. Sisi tunazungumzia kimataifa, haya mashindano ya ndani sisi hatuna tatizo nayo. Kimataifa. Kimataifa. Yaani kule ndio bora zaidi. Sasa ukichukulia JKU si nani hawa la kimataifa. Tatizo sasa, yani wanazuia nafasi. Kama Miquissone atabaki, nimekwambia kati ya watatu hao, Moses Phiri, Miquissone au nani? Au Kramo. Lazima wawili watupisha. Umeelewa eh? Lazima wawili watupishe. Lakini kazini anaachua mwalimu kwa maono yangu mimi. Lakini mwalimu inategemea sasa naye atakuja na nani. Anaweza akaja na Chama, anaweza akaja na Saido, whatever the case. Itakuwa alright. Sisi tunachokitaka ni maboresho ili timu ifanye vizuri.
Bwana, klabu ya Simba pia imekuwa na tatizo la kuruhusu magoli sana. Tumeona kwenye mchezo wa jana kocha ni kama alikasirika makosa ya defensive. Unadhani kuna marekebisho yote ndani ya kikosi cha Simba kwenye upande wa defense?
Jana defense kweli yule Kaze. Yaani wewe baada ya ukabe unanyosha mkono unaomba offside kwa nani? Kwa referee. Lile ni kosa. Kwanza ukishainua mkono ushavunja offside. Tayari ile ni tatizo. Umeelewa? Maliza kazi kwanza, alafu ndo alaumu referee. So unaanza wewe kuomba baada ya ukabe. Lile ni kosa. Defense jana wamefanya kosa kweli la kuruhusu goli. Nalo vile vile tutegemee lolote. Mkubwa pale hayupo pale. Kwa defense haina tatizo kwa sababu mwenyewe pale hayupo, ametoka Inonga Baka. Lakini kwa kazi jana alipewa nafasi aonyeshe, kaonyesha somehow. Lakini ile ni mistake ambayo ilisababishwa na yeye. Yeye ndo alikuwa na yule jamaa. Kwa hiyo nao vile vile ni tatizo lile.
Bwana, pia nimepitia comment za mashabiki wengi wanasema Benchika ni kocha mkubwa, lakini wachezaji alionao ni wa kawaida. Kama shabiki unakubaliana na hilo?
Amesikubaliani nalo hilo. Labda waniletee, wanataka wachezaji watakaocheza na timu gani? Wachezaji wale wale wamecheza na National. Wametolewa kwa kanuni hapa 2-2 kule 1-1. Ndani ya Cairo. Sawa, Simba ni miongoni mwa timu nne tangu National ianzishwe, timu zilizopata sare ndani ya Misri. Kapata sare AS Vita 2-2, Alexandria, alipata sare Mamelodi Sundowns ya 2-2 Cairo, amepata sare Belouizdad, amepata sare na Simba. Hakuna timu nyingine iliyoenda kupata sare pale ndani ya Cairo. Sasa kama kikosi hichi ndio kimecheza na National, timu namba 1 barani Afrika. Mtu alioenda kutuwakilisha, yani klabu namba 3 duniani, maana yake kashika nafasi ya 3 kwenye klabu bingwa wa dunia. Kikosi hichi kimeenda kucheza na klabu namba 2 barani Afrika. Alafu leo uniambie Simba na kikosi cha kawaida. Ah, brother. Waniache kidogo.
Au kuache kidogo.
Waniache kidogo. Timu ya Simba ina kikosi bora. Mwalimu bora, kikosi bora, uongozi bora na mashabiki bora, na ndio maana tuna tuzo ya mashabiki bora. Sisi tumekamilika kila idara. Ni muda tu. Muda utaongea. Watarudi wenyewe watasema kikosi bora, mwalimu bora, mashabiki bora na utawala bora. Ni muda tu.
Kwa hiyo ukubaliana nao kabisa.
Ah, mimi sikubaliani nao. Mimi mtu wa mpira na unajua mpira.
Na hii Simba inasajili.
Ila ninachofahamu mimi, Simba inacheza kutokana na timu inayokutana nayo. Na ndio timu kubwa, sifa ya timu kubwa ilivyo. National anapokutana na huyu anacheza hivi, akikutana na huyu anacheza hivi. Kaenda Ulaya huko kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, akakutana na kina Benzema, kina N'Golo Kanté, El Ittihad wa. El Ittihad kati wa 3-1. Kwa hiyo unabadilika, timu kubwa inabadilika kutokana na mechi inayokutana nayo na mashindano inayocheza. Ndio timu, sifa ya timu kubwa. Sio kimechi kidogo unatoa makucha. Simba huwa inabadilika kutokana na jina lake. Mnyama Simba. Wazee wetu kuita Simba kuwa Simba wana maana yao. Kwamba timu iwe na tabia za mnyama Simba. Mnyama Simba kucha zake huwa zina stage 3. Ina stage namba 1, namba 2 na namba 3. Akienda kumwinda nyati, stage namba 1 inatoka. Akienda kumua pundamilia, stage namba 2. Akienda kumua kiswala, stage namba 3. Ni stage ya mwisho kabisa. Unaenda kumua swala. Ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo Simba ukiangalia tena JKU, si ligi ya ndani hapa utapata tabu.
Ukitaka kuijua Simba nenda kimataifa, ndio utaijua Simba ni nani. Na hiyo kimataifa anacheza na nani? Wao stuki tunacheza na Wydad pale, wanatufunga papato papato. Goli la refari lile, mpira ushaisha, ilikuwa sare. Wydad anakuja hapa timu namba 2 barani Afrika anakufa 2-0. National Rally 2-2-2 hapo. Tunaenda kwao tena sare zenyewe anazitafuta yeye National, tunatangulia sisi kupata magoli. Hapo unaambia timu yangu Simba ina timu ya kawaida. We, Simba hii imecheza na nani? Na Uturuki walivyoenda pre-season. Umeelewa? Tumecheza mechi tatu Uturuki. Mechi moja tumeshinda 4-1. Onana anafanya mambo yake. Mechi ya pili 2-2. Mechi ya tatu ndo tumefungwa 1-0. Na ligi za timu zinazocheza ligi ya Uturuki. Timu hii ndo ilicheza na SK Moscow msimu wa mwaka jana wakati tuko Dubai. 2-2 na SK Moscow. Mtu anayecheza UEFA Champion League. Hapo leo niambie eti timu hii si ndio hao hao? Kwani kabadilika nani? Sikaondoka Onyango. Kwa hiyo waachane na propaganda. Hizi ni propaganda ya upande wa pili kutaka kuwatoa mchezoni watu wa Simba. Lakini sisi tunajua tuna kikosi bora, timu yetu ni bora. Kwa sisi tunaujua mpira.
Wengine wanahoji mnafanya usajili lakini wachezaji hawaonekani, wanakaa benchi muda mrefu sana.
Ah, bado muda bado. Watawaona, kila mchezaji atacheza. Ni mwalimu bora, kaja kila kipaji atakitumia. Kikubwa wanatakiwa wafanye nini? Waonyeshe. Umeelewa eh? Kikubwa wachezaji wanatakiwa wamuonyeshe mwalimu. Lakini sio mchezaji unachezeshwa. Mwalimu anakupa maelekezo, ufuate maelekezo. Jana kuna muda kipindi cha kwanza mpaka Benchika alikasirika akarusha mkono. Maanake kuna baadhi ya wachezaji hawafuati maelekezo ya nani? Ya mwalimu, wanacheza kwa kutumia akili zao. Mpira wa sasa hivi lazima you must follow instruction from the nini? From the teacher au coach. Hapa ndo unapata mchezaji aliyekuwa bora. Kama uonyeshi huwezi kucheza brother. Huu ndo mpira wa sasa. Mpira wa sasa fuata maelekezo unayopewa. Umeelewa eh? That's all.
Lolote atakaloamua kocha kutokana na mchezaji yote dirisha hili, mpo tayari mashabiki?
Ah, si tuko tayari. Mimi naheshimu sana nini? Naheshimu sana uongozi. Yaani chochote kile anachokiamua mwalimu, sisi tuko tayari, tunatakiwa akifanye, sisi tutakipokea, no doubt. Sasa hivi Yanga anashika nafasi ya pili, wasijisaulishe. Washika nafasi ya pili Belouizdad na National na Kipolo hawajacheza. Wakicheza wakisuru, Waarabu ndio wajua mimi. Waarabu watu wa mipango. Wanaweza kuona haya mashindano tucheze kiukanda. Timu zetu zimebakia timu 4. Umeelewa? Etoile du Sahel yule anatoka. Piramidi yule ana uhakika kuingia, anabakia National. Belouizdad anabakia na experience. Kwa hiyo tu wakifanya masiara hapa, akisema mmoja amfunge mwenzi yao, mmoja akitoka wanabaki wawili, watu weusi wanakuwa sita, wako tayari ukanda unafu. Yaani kanda ya kaskazini wako tayari robo finali ziende timu mbili. Kwa hiyo watajua hata haiwezekani, watatoa sare. Na ndio maana mechi inarushwa rushwa, anapigwa dandana. Wakitoa sare maana yake Belouizdad ana pointi ngapi? 5. Wakati huo National atakuwa na ngapi? Na 6.